Chadema tumekuwa wazi siku zote, wala hatujawahi kuwa na shida ya kuonana na kiongozi yeyote katika nchi akiwemo rais. Hatujawahi kuwa na shida ya kukaa na rais, ila rais, kuonana na rais hulazimishi. Kuonana na rais lazima aridhie yeye. Itoshe kusema hivyo, lazima aridhie yeye. Lakini sisi kama Chadema hatujakataa kukaa na rais. Na kaa na waziri mkuu bungeni. Waziri mkuu ni sehemu ya serikali. Tunakaa na mawaziri wake bungeni, tunapitisha mipango ya serikali. Sasa kama hatukai na Magufuli as a person, mimi sina ugomvi na Magufuli as a person, sina personal problem na Magufuli ambaye ni rais wa nchi. Hatuna chuki binafsi. Tunakosana katika misingi ya uendeshaji wa nchi na uminywaji wa demokrasia. Lakini hata kule spika bungeni ambaye anaminya wabunge wa upinzani mara nyingi, juzi nilikuwa na kikao naye na nimetoka jela, nimempigia simu akaniambia mwenyekiti uko wapi? Nikamwambia niko na kuja Dodoma, ningependa tuonane. Courtesy call, tumekaa tumezungumza. Ndio uendeshaji wa taasisi, hatujengi chuki. Kwa hiyo niseme tu hilo kwamba sisi hatuna ugomvi na kiongozi yote katika personal level. Tunatofautiana katika namna bora ya pengine kuliendesha taifa, na tunaamini tuna mchango mkubwa sana wa kumpa Magufuli, wa kulipa bunge, wa kutoa kwa uongozi wa chama kingine chote cha siasa. Na hakika tuna michango mingi mizuri, lakini michango yetu haipokelewi kama ambavyo inastahili, na pale inapopokelewa haiwi appreciated. Swala la Lowassa kuja kutafuta urais nilishalizungumza na nikalifunga. Lawama kwa kiongozi kusimamia anachokiamini ni sehemu ya uongozi, na mimi kubeba lawama, tumepokea viongozi wengi, sio Lowassa peke yake. Tulimpokea Slaa, alitoka Chama cha Mapinduzi, akaja kuwa darling ya watu wa Chadema. Slaa aligombania, wengine mlikuwa hamjazaliwa hapa. Mwaka 1995 Dr. Willibrod Slaa alikuwa ni kada wa Chama cha Mapinduzi, aligombania ubunge Karatu kwa tiketi ya CCM, akakatwa kwenye kura ya maoni, akapitishwa mtu alikuwa anaitwa Patrick Koro. Wazee wa Karatu akamchukua Slaa akamleta Chadema. Tumekaa naye miaka 5 ya kwanza, Slaa bado saa nyingine anavaa mashati ya kijani ya CCM. Lakini eventually tulimtransform. Na transformation ya viongozi ni utamaduni wa kawaida katika maisha. Kuna watu tunawachukua. Na hata Yesu Kristo alipokuja duniani kuhubiri Injili, alisema amekuja kwa ajili ya wenye dhambi. Yesu hakuja hapa kuwahubiri wasio na dhambi, alikuja kuwahubiri wasio na dhambi. Kwa hiyo fursa yoyote ya kumtengeneza mtu mwenye dhambi nikiipata nitaifanya. Kama akiamua akaikubali fursa hiyo, akabadilika mienendo yake, akawa mtu mwema, ni bahati nzuri atauona ufalme wa mbinguni. Lakini pale atakapoamua yeye anarudi kwenye dhambi zake, unamsaidiaje? Kwa hiyo niseme tu kwamba wako tulioanzisha nao chama ambao katikati wamegeuka, wamerudi wamekwenda Chama cha Mapinduzi. Na bado kuna wengine wengi kwa maelfu leo wanatoka CCM kimya kimya, hawajitangazi, wanakuja chama cha Chadema. Na tunasema kama mnataka kuona fair play, hebu turuhusu basi uchaguzi na kampeni, tuanze shughuli ya siasa, alafu tutasema ni nani ambaye ana kauli mbele ya wananchi.